Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana update zote ambazo hatuendi kwa mtandaoni. Tupo na mwanadada Tanasha Donna Oketch, na kama tunavyojua Tanasha bana, siku ya kesho ndo itakuwa ni siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa. Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba happy birthday in advance. Tunaweza kumtakia hivyo. Kwa kesho ndo siku yake ya kuzaliwa tarehe 7 mwezi wa 7, na nahisi anakamilisha miaka 26 kwa sababu mwaka jana aliweza kusherehekea akisema kwamba anatimiza miaka 25. Kwa hiyo mwaka huu anakamilisha miaka 26. Kwa hiyo bado mdogo sana kiukweli, bado mdogo sana. Sasa ameweza kushare na sisi picha mbili kuelekea siku yake ya kuzaliwa. Picha safi kabisa akiwa amependeza mtoto. Kwa maana yake kama ana miaka 26 na Hamisa Mobetto naye ana miaka 20, yeye anaelekea mwaka wa 27 kulingana na maelezo yake. Kwa hiyo anatofautiana mwaka mmoja na Hamisa Mobetto. Umeona, lakini timu zake wakwambia Hamisa Mobetto ni mkubwa sana. Hamisa hana umri huo, umri wake ni mkubwa sana, vitu kama vile. Kwa hiyo Tanasha yeye alichokifanya baada ya kuwa ameposti picha hizo mbili na kaandika caption inasema kwamba kwa sababu ni wiki yangu ya kuzaliwa. Okay, akasema kwamba but still hibernating, kwa lakini bado yeye yuko mafichoni, hataki kuonekana. Yani licha ya kuwa ni wiki yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa, lakini bado yeye sasa hivi ameamua kujichimbia, yumo ndani na wala hataki kuwa anaonekana onekana ovyo ovyo yani nje. Unajua, na yeye mwenyewe unajua alisema kwamba kwa mwaka huu 2021 hatofanya show yoyote, atakuwa busy na mambo ya muziki wake na tutegemee kupata albamu, na anawaambia mashabiki zake mjiandae kwa lolote kwa sababu this time anakuja kitofauti kabisa na mlivyomzoea. Kwa hiyo mashabiki mkae tayari, hamtomsikia tena yale manyimbo yale si lavi nini zile style zile atakuwa ameshaacha kabisa na atakuwa na style mpya ya muziki. Kwa hiyo Tanasha anasema kwamba licha ya kuwa ni wiki yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa, lakini still yeye kajificha, yuko mafichoni. Umeona, ukimwangalia of course Tanasha kwenye hizi picha kikweli nimekapenda, kako fresh sana. Alafu hizi nywele, hii style ya nywele kama vile kamependeza sana hizi nywele, lakini kuna watu wengine wanasema kwamba hizi nywele zimemharibikia, nitakuwa rudisha nywele zake nyeusi, hizi rangi ya brown kama vile amezingua fulani hivi, lakini mimi naona kapendeza. Ni unajua style zote inabidi sometimes jaribu style tofauti tofauti ili kujiona wewe utakuwaje, utaonekanaje. Kwa hiyo kesho akiwa anasherehekea kumbukumbu yake ya kuzaliwa, ni kwa mara ya pili anasherehekea hayupo na Diamond Platnumz, hayupo kwenye mahusiano na mwanaume yeyote. Labda aenda kesho akatutambulisha shemeji mpya, lakini toka alipotoka kwa Diamond kwa kama mwezi wa pili kuelekea wa tatu mwaka jana, akarudi Kenya. Mwezi wa saba alisherehekea peke yake akiwa na mpenzi. Pia mwaka huu anaenda kusherehekea mwaka mwingine akiwa aishaachana na Diamond Platnumz. Kwa hiyo Mama Dangote pia ni siku ambayo wanashare siku moja ya siku wanashare siku moja ya kuzaliwa kwa tarehe 7 mwezi wa 7, na Mama Dangote pia ndo siku yake ambayo huwa anasherehekea kumbukumbu yake ya kuzaliwa. Kama angekuwa bado hapo wote, ingeendelea kuwa ina sound sana, kwa sababu tunakumbuka tukio ambalo liliweza kufanyika tarehe 7 mwezi wa 7 ya mwaka 2019, Diamond alipomzawadia mamake ndinga, pia na Tanasha Donna Oketch akazawadiwa ndinga. Unajua zile kipindi kwa sababu alikuwa na share siku moja. Kwa hiyo Diamond akaona kwamba acha wote, nisipendelee upande, basi wote niwape zawadi moja. Umeona, wakawa wamepewa aina magari ambayo yanafanana kila kitu, mke wake pamoja na mama yake. Lakini ndio hivyo, shetani mkata kamba aliingia akawa amevunja penzi lao. Mpaka leo Tanasha Donna Oketch yupo nchini Kenya na wanadai kwamba yupo single, hana mwanaume mpaka sasa. Lakini nikiangalia kama dada kazuri sana, kana sifa zote. Azo ndio hivyo, kameshaamua tu maisha. Unajua sometimes maisha ni kuamua kwamba mimi sihitaji tena kuwa na mwanaume mwingine, acha nitulie kwanza, maana wanaume wanadai kwamba wanaume ni wale wale. Utaamua kusema kwamba labda niende kwa fulani, lakini unakuta tabia ni zile zile. Sasa baada ya kusema hivyo Tanasha Donna Oketch, comment za watu zimekuwa ni nyingi sana. Huyu hapa anaitwa Tanasha Nation akasema kwamba I can't wait to see. Akasema kwamba huyu hapa anaitwa AY Lasta akasema kwamba hi mama. Tanasha Donna akamjibu my queen. Huyu akasema kwamba I love you Tanasha. Huyu ni Nadia Mukami. Tanasha akaja kusema kwamba love you too. Huyu hapa mwingine anasema kwamba Mama NJ you are so cute. Anasema kwamba happy birthday in advance sweetie. Anasema kwamba wow you're looking so good. Anasema kwamba a whole lot mail. Anasema kwamba love you mama NJ so presentable. Anasema kwamba Donna kama Donna On fire. Anasema kwamba watafute tangazo. Anasema kwamba so hot darling. Anasema kwamba queen of Nairobi. Hivyo yupo Nairobi au Mombasa? Sielewi. Anasema kwamba Donna babe, we love you so much. Anasema kwamba happy birthday in advance queen. Anasema kwamba wow, that's good. Anasema kwamba anatafuta mchumba. Okay, matangazo huyu. Anasema kwamba my love, we love you so much. Anasema kwamba mrembo kama mimi Tanasha Donna Oketch, umependeza sana kiukweli. Huyu anasema kwamba kwa wale wanaopenda vichekesho, okay, anasema kwamba I will follow you back Tanasha Donna Oketch. Follow me and follow me, I say, sija nasema I will follow you back. Anasema kwamba Donna kama Donna, queen of the beauty, Tanasha Donna Oketch, we love you so much. Kwa comments zinazidi kuwa nyingi hapo kwa Tanasha Donna Oketch. Anasema kwamba happy birthday in advance Tanasha Donna Oketch. Anasema kwamba hot mama NJ, I love you. Anasema kwamba la Donna, I love this. Anasema kwamba mama NJ, nakubali sana, uko mwanamke wa kipekee sana, you're so beautiful, my birthday mate, tuna share siku moja. Okay, na wewe happy birthday in advance. Anasema kwamba beautiful Donna, I love you so much. Anasema kwamba my Donna. Anasema kwamba happy birthday in advance Tanasha Donna Oketch. Anasema kwamba Tanasha, oh, Tanasha Omotu Shapropa. Yes, sasa kaandika nini? Anasema kwamba Tanasha, mimi nakupenda sana, ni shabiki yako kutoka Tanzania 255. Nataka kusikia nyimbo mpya kama gift ya birthday yako. Ni promise kama utaachia jiwe jingine ili tuweze kuenjoy. Akasema kwamba haumisi ile 77 ya bonge la party ambayo ilifanyiwa Madale kule na kina Diamond Platnumz. Anasema kwamba I love you. Anasema kwamba it's giving what it's supposed to be. Anasema kwamba dropping collaboration with Nikita Kering, Penta Music na and okay, sijui na kina nani. Huyu anasema kwamba demu wako sikaandika nini huyu, makala ndefu sana lakini sijui ana maana gani, sijui anamaanisha nini. Wanasema kwamba follow me guys. Anasema kwamba I was born also 7 July. Anasema kwamba you killing the fashion Tanasha Donna Oketch, so beautiful. Anasema kwamba welcome to 26 baby, I reached since June. Anasema kwamba Tanasha Donna Oketch we ni mzuri. Anasema kwamba kaka Simba kama alishindwa hapa, tueleweshe anatafuta mwanamke wa aina gani, na ila mama NJ ni kazuri kiukweli, kwa Kenya hakuna kumfikia. Kwamba kama Simba alishindwa kwa Tanasha Donna Oketch, basi awaambie anataka mwanamke wa aina gani, kwa sababu kama amemshindwa Tanasha mwanamke mzuri kama huyo, anataka yupi tena? Umeona, unaona maoni gani? Weka comment yako hapo, sitapita nayo na kwa taarifa nyingi zaidi tukutane baadaye.